Na mtazamaji, tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Bungoma ambapo hatimaye jumba la mfanyibiashara Patrick Wangamati lililokuwa limezasalia eneo la Kanduyi kwenye ardhi ya uwanja wa michezo wa Masinde Muliro limeweza bomolewa, huku hisia mseto zikiweza tolewa kuhusu hatua hiyo. Mzee Patrick Wangamati ambaye ni mmiliki wa jengo hilo pamoja na mwanawe aliyekuwa gavana wa pili wa Bungoma Wycliffe Wafula Wangamati wamekashifu ubomozi huo, wakiweka wazi kuwa wana stakabadhi za kukodi ardhi hiyo na bado mahakama haijatoa uamuzi kuhusu utata wa eneo hilo.
Sasa kama investor tukichukua vitu tunafunja vile tunafunja, na serikali ndio ilinipa hii plot na wanafunja, surely sisi katika Bungoma tunaenda wapi? Mimi naona this is very frustrating. Kama mimi ni mtu ambaye naitwa kuchukua udongo au crapping, mimi nimekuwa Webuye, mimi ndio nilianzisha Webuye Town Council. Kama hiyo ningechukua crapping huko, ndio ilikuwa nafasi ya kucrap, kama ni mtu ya kucrap.
This plot was advertised by then the Bungoma County Council in 1968 for somebody who can run a petrol station in Bungoma. Mzee applied for it, he got it, he was given a lease in 1970. Why then make that decision to come and forget what is going on in the courts? That we have an injunction, we have a hearing in 6 months, we have a ruling in 6 months. Why wait? Why not wait for 6 months and then you can make a decision about that?
Wakazi waliofika eneo hilo wanahoji kuwa maendeleo yakitekelezwa huwa na athari zake, haswa iwapo ardhi hiyo inamilikiwa na serikali.
Hizi mijengo hapa walilisi. Na kama mtu umelisi shamba serikali na serikali iko na shughuli na shamba lake, unaondoka kama unakaa. Kitu ya kwanza, kama umelisi shamba la serikali na muda umeisha, unaondoka. Serikali haiwezi kuachia shamba lake. Hii watu wenye wamebomolewa ni wengi, sio Wangamati peke yake. Wangamati amekula rent ya hapa miaka yote hapa, si wananchi tulikuwa tunafaidika nini? Sisi wananchi tulikuwa tunafaidika nini na rent alikuwa anapata hapa? Anakuja anapiga kelele hapa ati serikali mcompensate, mcompensate nini? Hawa watu wote wamebomolewa, nani anaona tu stadium ndio inaendelea. Na hii stadium kuendelea lazima watu wengine wangeumia, na wanaumia kwa shamba ya serikali. Hili shamba la serikali na watu wahame waende. Penye imefikia hapa hakuna vile tutaanza kubembelezana na watu. Kuna maendeleo na mnaona maendeleo.
Na ukiwa ndani ya serikali, maendeleo ikikuja, kubali kuumia na ukubali kupata faida. So sisi kama wakaaji wa Kanduyi, mimi ninaunga mkono kwa kazi ambayo inafanyika Kanduyi. Saa hizi Kanduyi ukiangalia wizi imepunguka. Watu wengi wenye walikuwa wanaiba hapa wakijificha hapa ndani wametolewa. Saa hizi tuko wazi.
Baadhi ya wafanyabiashara hao wakidai kuwa waliathirika na bomoa bomoa hiyo, ila walilazimika kuhama ili kufanikisha shughuli za ujenzi katika eneo hilo, kwani sherehe ya madaraka inastahili kupewa hadhi.
Mi naona ni maendeleo ambayo wako wanafanya hapa Kanduyi, na watu tuwe tu wanyenyekevu ili mambo itakuwa tu mzuri. Hatukutakuwa na kuhangaika tena. Ni maendeleo tu, Ruto anakubaliana tu na sisi ili tuendelee, maneno itakuwa tu mzuri.
Wafanyabiashara wenye hisia kinzani wamesema licha ya wengi kuathirika na ubomozi huo, serikali ingesubiri kwanza uamuzi wa mahakama kuhusu jengo hilo kabla ya kuliporomosha.
Kuna watu 12 ambao wako na title deed, akiwamo former governor Wycliffe Wafula Wangamati ambaye walikuwa wameinvest hapa. Hii maneno ilikuwa kotini, lakini imekuwa tu asubuhi wameangusha hii manyumba. So tunataka kusema ya kwamba hii serikali imeona iko above the law ama nini? Kwa sababu sisi sasa hata tunasema kama wameangusha hii nyumba, wamehatarisha maisha ya watu, kwa sababu hii nyumba hawajaangusha ikaanguka yote. Na saa hii unaona vijana wako hapo ndani kwa hii nyumba, na hii nyumba saa hii ni skeleton. Iko wakati yote inaangukia watu.
Bomoa bomoa hiyo ilitoa fursa kwa wakazi kutafuta vyuma kwenye vifusi hivyo, wengi wakikosa kujali hatari iliyokuwa ikiwakodolea macho, huku polisi wakiona wakati mgumu kuwafukuza wakazi hao. Eric Lumbasi, West TV, Kanduyi, kaunti ya Bungoma.